Ninakutaka sasa uwasilishe taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili tumjue huyo ambaye hataki kutekeleza waraka huo wa utumishi. Changamoto ziko nyingi, lakini pia napenda nizungumzie changamoto ya unyanyasaji wa waandishi waendesha ofisi. Wapo viongozi wanajiita mabosi. Wapo viongozi wachache wenye tabia mbaya zisizofaa, wanatumia nafasi zao vibaya, jambo la aibu. Baadhi yao wanalazimisha penzi maofisini na waandishi waendesha ofisi. Lakini wengine au watu wa ovyo hao, na sijui kwa nini hawajaacha kazi. Wengine wanawanyima waandishi waendesha ofisi fursa za mafunzo mpaka wapewe penzi. Hata posho nazo ndio kama tulivyosikia wanaowekea kauzibe, pamoja na kuwa wanajua kada hii ndio inayosukuma majalada kwenda kwenye ofisi za malipo. Haya hayakubaliki kabisa, sio kwenye serikali inayoongozwa na mama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri mlioko hapa na makatibu wakuu wenu, msiyafumbie mambo haya macho. Ninawataka muweke utaratibu wa siri wa kupokea malalamiko ya waandishi waendesha ofisi Kwa hiyo muweke utaratibu wa siri wa kupokea malalamiko ya waandishi waendesha ofisi kunyanyaswa au kunyimwa stahili zao, na muyachunguze na muyachukulie hatua za kisheria na kiutawala. Waheshimiwa viongozi na wanachama wa TAPSEA, bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametupatia heshima kubwa sana licha ya majukumu makubwa ya ugeni wa kitaifa kuongea nasi wana TAPSEA, na mmemsikia yeye mwenyewe. Mpigieni tena makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pamoja na maombi ambayo mmemsikia mwenyewe akiyatolea kauli, niwahakikishie kwamba ombi la kupewa fedha kuwezesha ujenzi kwenye kiwanja chenu ambacho tumekabidhi hati amelisikia, na mimi kwenye taarifa yangu ya maandishi nitaliwasilisha rasmi. Na kwa kuwa yeye ndiye mlezi wa TAPSEA, nina hakika litatoka jambo. Mmemsikia mwenyewe ameshafanya mambo Mei Mosi, na hakika ni dhamira ya serikali. Pamoja na yale ambayo Mheshimiwa Waziri ameyaeleza, kila hali itakavyoruhusu, hali ya kiuchumi, hakika Mheshimiwa Rais hata sita kushughulikia stahili za wanatapsea na watumishi wote wa serikali, ikiwemo kuendelea kuongeza mishahara ya serikali.